Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye channel yako ipendwa ya Mnyasa Media. Nikuombe sana mtazamaji, wewe ambaye bado hujajiunga nasi, nikuombe sana uweze kujiunga nasi kwa kubonyeza neno subscribe na kudondosha hapo comment yako kuhusiana na taarifa hii ambayo tumeipata kutoka kule nchini Marekani baada ya mgombea wa urais kupitia chama cha Republican Bwana Donald Trump kushinda nafasi ya urais nchini humo. Hivi sasa Donald Trump, rais wa Marekani ambaye ataapishwa Januari 20, 2025, ameendelea kuwa gumzo kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kutokana na kauli yake ambayo ameizungumza hivi karibuni, na hivi jana tena ameongeza msimamo tena mwingine, huku akisema kwamba katika uongozi wake kwa maana ya rais wa Marekani ataliomba bunge la Marekani kupitisha sheria ambayo itailazimisha Marekani kutambua jinsia mbili tu ambazo ni mwanamume na mwanamke, ambazo zitatambulika kwa mujibu wa sheria mara tu baada ya kuzaliwa. Hilo limejitokeza mara baada ya Bwana Donald Trump kupinga kile kinachoitwa ndoa za jinsia moja. Yaani Bwana Trump yuko kinyume kabisa na swala zima la mapenzi ya jinsia moja na wale watu wengine ambao wanabadilisha jinsia. Sasa Bwana Trump hili jambo amelivalia njuga kweli kweli, huku akisisitiza kwamba msimamo wake wa serikali yake utakuwa ni huo wa kupinga jambo hilo, na anataka Wamarekani wote watambuliwe kwamba wao ni wanawake na pia kuna wanaume basi, na sio jambo jingine lolote. Na akitaka swala la ndoa liwe hivyo hivyo kwamba wawe wanaume na wawe wanawake. Mtazamaji wa Mnyasa Media, bila shaka taarifa hii inagonga vichwa kwenye vyombo vya habari mbalimbali duniani. Je, kwako hili jambo unalisemeaje? Trump alichokiamua kiko sawa ama hakiko sawa? Dondosha hapo comment yako na sisi tutaipata hapa moja kwa moja.
Ah, kaka samani.
Bila samani.
Habari ya saizi?
Safi kwema.
Ah, salama aisee. Samani, nimekuja Dar es Salaam hapa nauliza sehemu ya kulala.
Na sehemu ya kulala, sehemu ya kulala kupumzika.
Eh. Sehemu ya kupumzika pamoja na kulala ndugu.
Kama Mungu kakuongozamo, kwa sababu hapa ndipo kuna hoteli nzuri ya kulala na kupumzika.
Ndio. Inaitwaje hiyo hoteli?
Hoteli panaitwa kwa Ndeka.
Ah, Ndeka Hoteli.
Inaitwa Ndeka Hoteli. Ndeka Hoteli ni sehemu nzuri ya kupumzika kabisa.
Ah, pana haja ya kwenda na bodaboda?
Hakuna haja kuna kama Mungu kakuongoza ni hapo tu mbele.
Kumbe jirani tu hapo.
Hapo hapo Ndeka Hoteli unalala, yani hapo ni sehemu ya kupumzika vizuri.
Ndio.
Kwanza utembee kwa ngazi kwenda juu.
Ndio.
Hautembeage kwa ngazi.
Unatembea na lift.
Una lift mpaka juu. Kuna lift ya
Aisee, hiyo ndio sema mnayependa aisee. Sema ninayependa.
na hapo kwa Ndeka bwana, vimaji vya kuoga ni vya moto moto kidogo.
Eh. Ndio, ndio.
Chai ya maziwa asubuhi.
Huduma nao nzuri nzuri.
Twende tu hapo, sio mbali sana mno.
Huduma zao ni nzuri.
Yaani huduma ni nzuri sana kwa Ndeka hapo.
Kweli eh?